Kumbuka, Almasi alipata pesa kutoka kwa majini mara baada ya kuwa na wazo la kibiashara. Alishindwa kumwambia mama yake, ikabidi amdanganye kuwa pesa hizo alizipata baada ya kuwakopa marafiki zake ambaye ni Sele na Sud. Tunasonga mbele na sehemu ya 7. Kumbuka, msimuliaji wako ni mimi, jina langu niite Dr. Hudhud. Utanipata kwa nambari ya simu ya WhatsApp 0657 990 471, kwa simu ya kawaida 0692 074 649. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili mradi updates zote ziwe ni zenye kukufikia. Siku chache baadaye Almasi alifanikiwa kupata eneo la kufungulia biashara na alifanikiwa kuanzisha biashara. Lakini toka biashara ameifungua hakuna mteja aliyefika hata kuuliza bei. Hali ile ilimchanganya sana Almasi na hata mama yake pia. Ilikuwa mwezi mzima toka wamefungua biashara bila hata mteja mmoja. Siku moja Almasi na mama yake wakiwa wamekaa katika eneo la biashara, mara Almasi akapitiwa na usingizi. Mara akiwa katika usingizi mzito akamwona yule binti ambaye amekuwa akimtokea na kumkabidhi kitambaa cha njano. Kisha yule binti akamwambia, Almasi, najiona mawazo sana, ila nimetumwa nije nikupe maelekezo. Tena ni maelekezo muhimu sana, na maelekezo haya ni kwa ajili ya biashara yako ili iweze kuwa na wateja. Almasi akatega sikio ili asikilize maelezo ya biashara anayopewa. Mara akashtushwa usingizini na mama yake mzazi, huku akimwambia, Almasi mwanangu, unalala badala ya kufikiri njia gani ya kufanya katika biashara yetu. Almasi alikasirika sana kuamshwa na mama yake. Mama, acha kunisumbua basi, unaniamsha, unajua nilikuwa naambiwa nini? Alitamka kwa hasira na sauti kubwa Almasi hadi mama akashangaa. He, mwanangu, umekuwaje lakini? Almasi aliondoka na kuchukua bodaboda hadi nyumbani. Akaingia ndani chumbani kwake, akajitupa kitandani. Lengo lake lilikuwa ni apate usingizi ili aote tena, angalau maelekezo alikuwa akiyapewa aweze kuyasikia tena kwa mara nyingine. Lakini ilikuwa ni shida na tabu kupata usingizi. Hatimaye baada ya masaa kama mawili usingizi ukamjia. Hapo Almasi akalala muda kidogo tu, kisha akashtuka. Akajaribu kukumbuka kama alifanikiwa kuota, lakini hakuona. Akiwa katika dimbwi la mawazo hakumbuki chochote. Wakati Almasi akiwa amekaa mara baada ya kuamka, yupo katika dimbwi la mawazo, akahisi kichwa kimekuwa kizito, na hapo hapo akajiachia kitandani, na ghafla usingizi mzito wa ajabu kamkamata Almasi. Ndipo akaanza kumwona tena yule binti, lakini kabla yule binti hajaongea chochote, mara ukavuma upepo mkali sana. Kwa mbali kikaonekana kimbunga kinakuja kwa kasi. Hali ilimfanya yule binti ainame na kupiga magoti. Katikati ya kile kimbunga kilipokaribia, alishuka binti mmoja ambaye huyu alikuwa mgeni kabisa machoni mwa Almasi. Binti huyu alikuwa ni mzuri wa sura, lakini pia hata shepu yake. Yule binti mkononi mwake alikuwa na glasi nyeupe iliyokuwa na kinywaji chenye rangi nyeupe, tena nyeupe kabisa. Akatabasamu na kumkabidhi Almasi huku akimwambia, karibu kipenzi, hii nimekuandalia kwa ajili ya kuondosha uchovu wako. Almasi akapokea na kuipeleka kinywani kuonja Kumbe yalikuwa ni maziwa, lakini ladha yake ilishinda maziwa aliyoyazoea. Almasi akafakamia mara moja na kunywa yote, hali iliyomfanya yule binti kucheka sana tena kwa sauti kubwa. Kisha akanyamaza na kumwambia, ulikosea kuanzisha biashara yako siku ya Jumanne kwa sababu zohali inachukua nafasi kubwa sana siku hiyo, na sisi huwa hatufanyi sana kazi siku hiyo. Sio majini wote, bali kabila letu. Sasa ikifika siku ya Alhamisi, fungua biashara yako, ila kabla ya siku ya Alhamisi kuna mambo unatakiwa uyafanye. Almasi akatega sikio kuweza kusikiliza ni mambo gani ambayo anatakiwa yafanye kabla ya biashara yake. Kumbuka hii ni ndoto anaiota Almasi. Pale mbele paka rangi ya njano na uhakikishe biashara yako unaifungua kabla ya jua kuchomoza. Sawa eh? Alipomaliza tu kuongea hivyo, mara upepo ukaja mkali na kuwachukua na kumwacha Almasi akiwa peke yake. Mara Almasi akashtuka kutoka katika dimbwi la usingizi na ndoto aliyokuwa akiiota, lakini akajikuta akijilambalamba mdomo, maana ile ladha ya kinywaji alichokunywa ndotoni bado ilitawala kinywa chake. Hii iliashiria kuwa kilichokuwa kimemtokea Almasi na wala haikuwa ndoto, bali ni maono alikuwa anayaona na mambo yalikuwa yakitokea mbele yake, ila akionyeshwa kwa njia ya usingizi, na ni kwa sababu asingeweza kuwakabili majini wale waweze kuzungumza naye. Hali kama hii inaweza kutokea kwa mtu yoyote yule. Almasi baada ya kushtuka alikumbuka maelekezo aliyokuwa amepewa. Ikabidi aondoke muda huo huo hadi kibandani. Alimkuta mama yake akiwa anasinzia tu na wala hakuna mteja, huku mafurushi ya matunda yakiwa yamejaa katika meza. Mama, tufunge hapa, alisema Almasi. Mama akamwambia, imekuwaje? Nimeamua tu tufunge. Wakafunga na kurejea nyumbani. Wakiwa njiani walikutana na Fahima ambaye ni mdogo wake na Almasi. Huyu alikuwa anatoka shule na alikuwa akielekea nyumbani. Mama akamuuliza, kwa hiyo mwanangu, biashara ndio imekufa ama? Hapana mama, tutafungua siku ya Alhamisi saa 11 asubuhi. Saa 11? Akauliza mama kwa mshangao. Ndiyo, naamini tutafanikiwa. Mama alishaanza kumwona mwanaye na mabadiliko yaliyoanza kumtisha, hasa akikumbuka alipomshtua kutoka usingizini tu alimkasirikia, kitu ambacho hakuwahi kukiona kwa mwanaye tangu kuzaliwa. Hakutaka kupingana naye. Alikumbuka namna alivyomkemea baada ya kumwamsha usingizini, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Hivyo akanyamaza na kumuuliza, na ikawa hivyo hadi ilipofika siku ya Jumatano. Hapo Almasi alitafuta mafundi wa rangi wakapaka rangi ya njano kama alivyoelekezwa. Kisha kesho yake saa 11 asubuhi waliamka na kwenda kufungua biashara. Baada tu ya kufungua, ajabu ilikuwa wateja walianza kumiminika kuanzia saa 12 na biashara kwa siku hiyo ilikuwa nzuri sana kiasi walikuwa bize kuuza. Watu walisifia matunda yao, yapo yaliyouzwa pale pale na wengine walionunua na kutaka wawekewe katika mifuko. Wapo waliohitaji kuandaliwa wale pale pale. Biashara kiufupi ilikuwa nzuri sana siku hiyo. Taratibu biashara ilianza kuwa nzuri na faida ikawa inapatikana kwa wingi kiasi kuwa Almasi aliweza kufurahia kipato kilichopatikana. Hawakuwa tena na shida ndogo ndogo. Almasi aliacha kabisa kazi ya kuuza vitunguu sokoni, kwani hakuweza tena. Kipato cha vitunguu kwake kilikuwa kidogo tena. Mtaani Almasi alifahamika kama Almasi Matunda kutokana na biashara yake ya matunda.
Siku moja mama alikuwa amekaa na Almasi kibandani muda wa jioni jioni. Wateja walipopungua, mama akamuuliza mwanaye, "Mwanangu, ni nani mshauri wako hasa, maana kila jambo unalolipanga kulifanya linafanikiwa?" Almasi alinyamaza kimya kwa sababu anajua wazi kuwa msaada wake unatoka kwa majini. Hivyo hakuwa na jawabu la kumjibu mama yake kwa wakati huo. Wakati mama anasubiri jawabu, mara sauti kasikika, "Shikamoo mama." Mama alipogeuka akamwona ni binti moja mzuri, mzuri sana. Ah, jamani, Asia mkwe wangu. Basi alikuwa ni Asia binti wa Kinyaturu, mstaarabu mwenye heshima tele. Baada ya salamu, hata Almasi alifurahi kumwona, maana ni binti aliyesoma naye, ingawa alimwacha darasa moja. Pia zaidi ya yote alikuwa na mahusiano naye, yaani walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu. Isipokuwa Asia alihamishwa shule na kwenda kusomea Iguguno, shule ya sekondari, lakini pia alifeli na kurudi Singida mjini. "Mama, nawahi nyumbani, nina njaa," alisema Asia. "Almasi, mtengenezee mwenzio embe ale, hausikia na njaa," akasema mama kumweleza Almasi. Almasi naye akajibu, "Basi wacha tutoke kabisa tukale mama, hata mimi nina njaa." "Aha, basi chukueni na embe mkalie na wali." Almasi na Asia walitoka na kwenda kwenye mgahawa mmoja, wakawa wanakula huku wakizungumza. "Sasa hivi nipo tu nyumbani, si bora hata tufunge ndoa tu niishi na wewe," alisema Asia kwa hisia kali mno. Almasi akamjibu, "Usijali, kuna mipango yangu ikikaa sawasawa tunaanza taratibu za ndoa. Nakupenda sana Asia." Asia alifurahi kuambiwa vile na Almasi. Walipomaliza kula wakaondoka. Hatimaye usiku, Almasi akiwa kalala usingizini, yule jini Nairuni akamtokea akiwa na hasira. "Almasi, unafanya kosa utakalolijutia maishani mwako," alisema Nairuni kwa hasira. Almasi akamjibu, "Nimefanya nini?" "Ulipewa masharti, pesa usizitumie kwa wanawake, wewe umempa Asia," alisema Nairuni huku akinyoosha kidole chake angani. Na Almasi akajiona muda ule alivyokuwa na Asia na jinsi alivyomkabidhi noti mbili za shilingi 20,000, yaani noti ya shilingi 10,000 mara mbili. Akamjibu, "Lakini Asia ni mwanamke wangu, nina malengo ya kumwoa, sio mwanamke tu ili mradi." Alipoyasema maneno hayo tu, upepo mkali ukavuma na kimbunga kikali, ikawa tafrani, kisha ukatulia. Jini Nairuni akasema, "Almasi, hivi unamjua anayekupa pesa wewe? Unamjua anayefanya maisha yako kubadilika? Unamjua anayewavuta wateja katika biashara yako? Almasi, unacheza na utajiri wewe. Huna kiu ya kuwa tajiri mkubwa?" Kisha baada ya maneno hayo akaondoka na upepo mkali kabisa. Almasi naye akashtuka kutoka usingizini. Akawaza sana. Hapo sasa akili yake ikaanza kujiunga upya, akajisemea, sasa natamani kuwa tajiri. Ili nifikie utajiri, natakiwa kwanza kumjua anayenipa pesa. Japo najua ni jini, lakini nimjue kwa sura, kisha nimuombe utajiri wa pesa nyingi. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Tukutane katika sehemu ya 8 Jumapili inayokuja, na mimi ni Dr. Hudhud 0657 990 471.